Shalom. Sasa ndoto hizi ambazo ninazileta majira haya kwako ni ndoto ambazo tunasema ukishaziota utakiwi kumwambia mtu yoyote, yaani mtu yoyote usimwamini juu ya hiyo ndoto, mtu yoyote usimpe habari, kwa sababu ndoto hizi zimebeba mafanikio makubwa sana. Kuna watu wamekuwa na shida moja, yaani kila ndoto ambayo anaota lazima atoe habari, lazima atamwambia ndugu yake, atamwambia rafiki yake, atamwambia mtu wake wa karibu. Sasa kuna ndoto zingine ni za kwako wewe kama wewe mpaka zitakapotimia. Sasa ndoto hizi tunasema kwamba moja ya ndoto ambayo utakiwi kumwambia mtu yoyote katika ndoto zako, tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unachimba madini, alafu ukafanikiwa kupata dhahabu, ukapata dhahabu au ukapata madini katika hiyo ndoto. Sasa ndoto ya namna hiyo ukishaiota utakiwi kumwambia mtu yoyote, hiyo ni siri yako wewe na Mungu wako. Hiyo ni siri yako na Mungu wako. Kuna watu walipoota ndoto kama hii wakajikuta wanaanza kuwaambia watu, na wale watu wakaiba zile baraka. Walipoiba zile baraka wakajikuta bado wao wanaishi maisha ya shida, bado wao wanaishi maisha ya tabu, bado wao wanaishi maisha ya mateso. Sasa kwa sababu walikuwa hawana siri, wakazisema hizo ndoto. Sasa moja ya ndoto ambayo hutakiwi kumwambia mtu yoyote, ukiota ndoto unachimba madini na ukafanikiwa kuyapata hayo madini, hiyo ndoto ni siri yako wewe peke yako. Na mbali tu na kuchimba, au unakuta umeota ndoto umeshika madini au umeshika dhahabu kwenye mikono yako, ndoto za namna hiyo zinakuwa zimebeba baraka kubwa sana na zinakuwa zimebeba mafanikio makubwa sana katika maisha yako, na unahitaji ubebe wewe kama wewe ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ndoto ambayo hutakiwi kumwambia mtu yoyote ni ndoto ambayo unaota kwamba tunasema unaona wingu linaongea na wewe. Yaani wingu limekufunika, wingu la blue, wingu jeupe limekufunika, ukaona hilo wingu linazungumza nawe, unasikia sauti inaongea nawe. Sasa ndoto za namna hiyo, ndoto ya namna hiyo inakuwa imebeba utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni sauti ya Mungu inakuwa inazungumza na wewe. Sasa hizi ndoto unapokuwa unaziota, au ndoto ya namna hii unapokuwa unaiota, manake utakiwi kuwa mwepesi wa kutoa habari ya hiyo ndoto. Unakuta hiyo ndoto unaiona inakupa maelekezo au inakupa maagizo au inakutahadharisha kwa namna yoyote, lakini unaona wingu limekufunika linazungumza na wewe. Hasa ndoto ya namna hiyo tunasema kwamba ni ndoto ambayo utakiwi kuwa mwepesi wa kutoa habari. Lakini ndoto nyingine ni kuota ndoto alafu unaona mambo yanatokea kweli. Kuna mtu amekuwa na hiyo kalama, yaani hiyo kalama yake kila ndoto ambayo anaiota lazima itatokea. Lazima itatokea. Anaweza akamotea mtu fulani jambo fulani, na ile ndoto lazima tu yule mtu itatokea kama vile alivyomotea. Na amekuwa anakaba, yani ndoto anaota zinatimia, alafu anawatangazia watu, anawaambia watu. Sasa hiyo ni moja ya shida. Ndoto ambazo hutakiwi kumwambia mtu yoyote ni pale ambapo umekuwa mwotaji wa ndoto alafu hizo ndoto zinatokea kweli kweli, ndoto hizo zinatimia kweli kweli. Sasa ukiwa mwotaji wa ndoto za namna hiyo, alafu hizo ndoto zikawa zinatimia, alafu hizo ndoto zikawa zinatokea, moja ya kitu ambacho utakiwi kufanya mistake nacho ni kuwa mtu wa kutangaza ndoto za namna hiyo, ni kuwa mtu wa kutoa habari wa ndoto za namna hiyo pale ambapo unakuwa unaziota, kwa sababu hiyo ndoto inakuwa imebeba siri kubwa sana na utakiwi kuitangaza. Lakini ndoto nyingine tunasema ni pale ambapo mtu unakuta analala usiku alafu anaota ndoto anaongea na malaika. Yaani ni kwenye ndoto mtu unakuta amelala alafu ndani yake anashuhudiwa kabisa huyu ni malaika, ninazungumza naye, ninaongea naye. Sasa ndoto ya kuona unaongea na malaika anakupa maelekezo au unaongea naye, usio mwepesi kuzitangaza ndoto za namna hiyo. Usio mwepesi kuzihabarisha kwa watu kwamba jamani, nimeota ndoto naongea na malaika, nimeota ndoto malaika Gabriel amenitokea, malaika Mikael amenitokea, malaika ameniletea ujumbe, amevaa mavazi meupe anazungumza na mimi. Sasa ndoto za namna hiyo ukiwa unaziota, utakiwi kuwa mwepesi wa kuwaambia watu, kwa sababu ni ndoto ambazo zinakulenga wewe na wewe mwenyewe ndio unatakiwa uzijue na utakiwi kumwambia mtu yoyote. Lakini moja ya ndoto nyingine tunasema ni pale ambapo ukaota ndoto unapanda mbinguni, unaona Kuna ngazi zimewekwa, alafu unaona unapanda na kushuka mbinguni. Hasa ndoto za namna hiyo, unakuta mtu anaota yupo ardhini, anapanda ngazi, anafika mpaka mbinguni, anakutana na malaika, anakutana na wingu la utukufu wa Mungu huko, alafu anakuwa anatangaza. Sasa ndoto za namna hiyo, my friend, hutakiwi kuzitangaza, hutakiwi kuzihabarisha kwa watu, kuwaambia watu ndoto ambazo umeota zikiwa zipo katika muktadha huo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ndoto ambayo hutakiwi pia kumwambia mtu yoyote ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unasujudiwa, yaani unaona watu wanakupigia magoti. Sasa ndoto ya namna hiyo pia hutakiwi kumwambia mtu yoyote, hata kama ni ndugu zako umeona anakusujudia, ni marafiki zako kazini umeona anakusujudia, ni watendakazi wenzako kwenye ofisi ambayo upo ukaona anakusujudia, hutakiwi kumwambia mtu yoyote, kuwa msiri, kwa sababu hizo ni ndoto za kwako na zinahusu maisha yako, lakini pia zinahusu mambo ambayo yatatimizwa hivi karibuni. Kwa hiyo hutakiwi uwe mtu wa kuzitangaza ndoto hizi pale ambapo unakuwa unaziota. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe, lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.